Mimi nitaondoka hapa ili nisikupe shida. Unaenda wapi sasa? Nitajua mimi sasa. Karunde. Karunde. We Karunde. Karunde. We Karunde. Huyu mtoto kachanganyikiwa eh? Ina maana kaamua kweli yuko tayari kuondoka hapa nyumbani. Eti kisa kwa sababu kampenda yule kijana. Hataki kabisa kujirudi. Aombe msamaha, nikamwombee msamaha kwa Vuyo, ili mradi tu warudiane. Halitaki, eti lipo tayari kuondoka. We Karunde. Nyoko Nyangisi. Oya mwanangu Ngunga, amka tuondoke nyumbani. Tunavyochelewa kurudi nyumbani ndo tunazidi kujitengenezea matatizo tu. Ni heri twende tupeleke taarifa za mapema kwamba hii kazi imetushinda kuliko kuchelewa. Tuondoke, acha kulegea mjomba.
Sasa tutakwenda kumweleza nini kiongozi? Na katuambia tufanye hii kazi kwa weledi mkubwa, tuhakikishe tunafanikiwa. Haiwezekani wewe unakutana na Shemtoi unashindwa kumchukua. Wewe washindwa vipi kumchukua mtu wakati umekutana naye?
Ngunga, dogo kanikataa. Kwanza picha linaanza tu, dogo ananiambia mimi hanijui eti. Hanijui kabisa, hajawahi kuniona. Umeona? Alafu kingine, yule dogo kasema pale kapapenda, amevutiwa na mazingira. Na ni kweli, kwa sababu Shemtoi yule wa kipindi kile kimbaumbau, mbavu mbili, kabadilika. Shemtoi kawa chibonge, kanenepa kweli, mazingira yanaonekana amempenda. Sasa wewe dogo pale hatuwezi kumng'oa kirahisi. Kakataa katu katu. Hadi inafika mahala anapiga kelele, mwizi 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 mwizi. Sasa mimi naitiwa mwizi nibaki. Unataka nibaki mimi nifanye nini pale ili nikamatwe? Wewe ningefanyeje eti wewe? Eh? Nakuuliza ungetaka nifanyeje?
Ulipaswa kugangamara ukaze mtoto wa kiume.
Wewe umekaza. Eh? Wewe umekaza, umelegeza domo tu hapo kama nyeti za ng'ombe jike.
Alo.
Sikiliza Ngunga, tuondoke twende tukawape nafasi na muda mwingi wenzetu wafikirie upya, tuone tunawezaje kumsaidia Shemtoi, kwa sababu Shemtoi kachanganyikiwa, amekuwa mwenda wazimu. Maswala ya kusema sijui sijakaza nini, ungeenda wewe kule.
Tukienda hivi mikono mitupu katika kampuni ile ya ulinzi Allied Universal Security Company, tutaonekana askari mabwabwa, makamanda ambao hawajawahi kutokea katika ulimwengu ule. Ni heri tupambane, tumchukue Shemtoi, tuhakikishe twarudi naye nyumbani.
Listen to me my brother Ngunga. Mimi sio kwamba napenda kurudi mikono mitupu kwenye kampuni ile, lakini kutokana na situation ni ngumu kuondoka hapa na Shemtoi. Shemtoi hataki. Tunachokitafuta sasa ni kukamatwa na sisi tutiwe selo, tusubiri kunyongwa. Hiyo sio nzuri, tuondoke. Twende tukawaambie tumeshindwa hii kazi. Mbona sio kwamba ni kazi ya lazima, ni oda tumepewa, na oda ukipewa kuna kufaulu na kufeli. Sisi tumefeli, tuondoke.
Sami, nasemaje? Umefeli weye Kitundu, mie sijafeli, na kama unarudi we rudi, mie siondoki hapa hadi nihakikishe Shemtoi nimemtia mikononi, narudi naye katika ile kampuni. Mie nenda kumsaidia Shemtoi.
Halo Ngunga, Ngunga.
Halo.
Usiitike hivyo, itika basi kijana mume. Ngunga.
Halo.
Niko itika tu mimi kama inaenda kufanikiwa. Dogo hataki shobo, dogo yule. Dogo hataki shobo kabisa Ngunga.
Mtajuana huko huko.
Haya. Allied Universal Company mbwa.
Mbwi.
Jamani, siku imebaki moja tu na hatuoni dalili hata ya kufanikiwa kwenye hili. Vijana tuliowatuma tukienda kuwatizama kwenye information room tunaona ni vijana ambao wamekaa chini wanazozana hivi na vile, hakuna chochote wanachokifanya. Yaani sijawahi kuona askari mabwabwa kama wale. Sidhani kama atafanikiwa hata theluthi ya kazi tuliowatuma.
Lakini mimi nilisema kiongozi, niliwaambia kwamba jamani, ni heri aende Sam Cheupe kwa sababu najua wakina Kitundu 10 sawasawa na Sam Cheupe nusu. Halafu wakina Ngunga 20 sawasawa tuseme tu na kidole kimoja au sehemu ndogo sana ya ubongo wa Sam. Kwa hiyo wale vijana tukimpeleka Sam ni sawasawa tumepeleka kundi la vijana, Sam angefanikiwa katika hili. Umeona? Lakini wale sidhani kama watafanikiwa. Hata mimi nina wasiwasi katika hilo.
Jamani, hivi nyie kampuni, ngoja niongee kidogo. Hivi kampuni, mbona tunakuwa na haraka hivi?
Kana kwamba tunawashwa. Kama tunawashwa kwa sababu haiwezekani. Vijana tumewatuma siku ya kwanza imeisha, siku ya pili hii ndo tumeamka bado asubuhi mapema. Kwa nini tusiwape muda? Vijana wanapambana kumchukua. Ingekuwa wameshindwa kazi wangerudi jana hiyo hiyo, lakini ukiona hivyo basi wanapambana kumsaidia kijana mwenziwe. Kwa nini sasa mnaanza kutia zile nani idea za naniliu za kufeli? Kwa nini? Hakuna kufeli, vijana wanafanikiwa, mimi nina uhakika. Bikachala, sie twasema hivyo kwa sababu uzembe tunauona kwenye information room. Tunaona kabisa vijana wakaa, wanasimama, wanakaa. Wamekaa tu msituni, hatuoni movement yoyote ile. Ndio maana tunasema wale vijana hawatafanikiwa kwa staili hiyo. Tungeona wanahangaika, wanakwenda huku na kule, tungesema kweli vijana wanapambana, lakini kwa staili ile wale askari mabwabwa mapila kupitiliza, sidhani kama watafanikiwa. Mkuu, mimi naamini watafanikiwa, ni swala la muda tu. Tuwavutie subira jamani, msimkatie tamaa mwanaume anaye hema ambaye hajafa, yuko hai. Wangekuwa wamekufa tuseme jamani tayari washamalizwa wenzetu huko. Tungesema sasa kufanikiwa sasa hapo ni zero. Lakini hapo jamani, kama wapo hai vijana wanahema, mashupavu, ngunga na mwenzake Kitundu, basi ni 10 over 10.
Basi kiongozi, tusubiri tuone itakuwaje. Vuyo, una mawazo gani mwanangu? Hebu itika basi kijana mume. Vuyo!
Naam mfalme.
Swadakta, sasa nakutuma. Nenda mtaani, ingia kila kaya, waambie kwamba Mfalme Tashi kaonya, kakataza mtu yoyote yule kupeleka chakula katika sero na kumpatia yule kijana. Yule kijana amepewa adhabu ya kukaa na njaa hadi afe. Sasa isijitokeze mtu akaenda kumpa chakula. Hata kama ni kisirisiri, tukimkamata huyo mtu atapata adhabu kali sana.
Sawa mtukufu mfalme, nitaifanya hiyo kazi kwa weledi.
Mke wangu, na wewe unatakiwa kuwa barozi kwenye hili. Hakikisha unapita mtaa hadi mtaa kuwaambia mashoga zako, ndugu zako na marafiki, majirani kwamba haruhusiwi mtu yeyote kupeleka chakula kwenye lile gereza. Haruhusiwi. Na tuongee hili mapema ili ikitokea mtu amefanya hivyo, tukimpa adhabu mbaya ya kunyongwa isionekane tumemuonea.
Sawa mtukufu mfalme, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Halafu nilikuwa na shauri tuweke mlinzi pale getini, katika geti la kuingilia gerezani, ili kama kuna watu wanaenda kumuona huyo mfungwa ambaye amehukumiwa kifo cha kutokula na kunywa, basi awakague wasiingie na vyakula kwenda kumpa. Au kama haiwezekani, tuweke mlinzi awe anazuia kabisa watu wasiingie mle ndani. Aisee, nyie mmerudi tena? Si nimewaambia mimi sitaki kuondoka hapa, mmerudi. Nikuitie mwiji.
Shemtoi, wewe ndo utafanya sie tupandishwe cheo. Wewe pia ndo utafanya sie tuonekane ni askari mabwabwa kupitiliza katika ile kampuni. Usitukazie please. Naomba utoke nje tuondoke, twende nyumbani.
Hilo domo sasa unavolilegeza. Yaani 10 over 10.
Sawa, mie sikatai kwamba domo langu legevu, lakini nakuomba sana, niko katika chini ya miguu yako. Toka tuondoke wote twende nyumbani.
Sawa, nimekubali kuondoka na wewe ila kwa masharti. Ukiyaweza hayo masharti basi tutaondoka wote.